Mahakama ya wilaya ya Kinondoni kupitia Baraza la Ardhi na Nyumba limetoa siku 14 kwa Simba kulipa deni la shilingi milioni 77 za Kitanzania kufidia kodi ya ardhi. Kinyume na hapo, uwanja wa mazoezi wa Bunju ambao unamilikiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba utashikiliwa ama kuuzwa kabisa. Mwenyekiti wa baraza hilo Saidi Wambili amesema maagizo hayo yameanza rasmi April 14, 2021. Bana, Simba inabidi walipe deni bwana, kufidia kodi yao ya ardhi. Kumbe kuna deni la shilingi milioni 77 hapa lilikuwa limesalia. Kwa hiyo kama wakichelewa basi kwa muda ambao umepangwa, uwanja huo wa Bunju wa mazoezi ambao unamilikiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba utazuiliwa ama kuuzwa kabisa. Hivyo basi inabidi uongozi wa klabu ya Simba ufanye haraka iwezekanavyo kwa ajili ya kuendelea kuutumia uwanja wao wa mazoezi. Lakini pia kwa mahasimu wao ama wapinzani wao ama watani wao wa jadi Young Africans kupitia afisa habari wao Hassan Bumbuli, naye pia ametanabaisha kwamba wana deni bwana, na amesema kwamba ni kweli tuna deni la ardhi na hilo lipo wazi kitambo. Tofauti yetu na wao, kila kitu kwao watasingizia wanakwamishwa uwekezwaji. Sisi tunalipa deni hilo, ndiyo maana hatujashtakiwa kama wao. Hao wanataka kufunika deni lao kwa mgongo wetu, walipe tu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Ametanabaisha hivyo na ametupa kidongo kwa klabu ya Simba. Na tunafahamu kwamba juzi Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter alikuwa analalamika kuhusiana na haya maswala haya ya zile bilioni 20 kama una kumbukumbu nzuri, na nilikusogezea story yake. Sasa Bumbuli ameonekana hapa kutupa kidongo kwa klabu ya Simba na kusema kwamba wao kitu kidogo tu wanasema wanakwamishwa kwenye uwekezaji. Kwa hiyo Young Africans wamesema watalipa hilo deni, ndio maana hatujashtakiwa kama wao. Hivyo basi Hassan Bumbuli amethibitisha kulipa hilo deni ambalo wanadaiwa, lakini hakulitaja hapa ni kiasi gani, ila tunafahamu Simba wao ni shilingi milioni 77 za Kitanzania. Bana, Yanga na Simba usishangae bwana kutupiana vijembe. Hawa ni mahasimu wakubwa sana hapa Tanzania, lakini pia ni wanawakilisha dabi kubwa sana Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Mimi naitwa Eid Mula.